Benerd, oh, Benerd umerudi? Nimesikia Rehema amekutetea sana. Rehema amekutetea. Kwa hivyo ungependa kujaribu mwingine?
Huyo Irene.
Oh, Irene. Huyu Irene hapa huyu. Haya, ongea naye. Ongea naye.
Irene. Gidi, unajua skrini inaniweka black sana saa ingine.
Lakini mimi nakuona, tunakuona.
Labda ndio wanaona huyu black iko na yeye.
Lakini mi simuoni Gidi.
Au muoni?
Simuoni, naona giza.
Hapana, nasema mimi hiyo screen inaniweka black sana. Labda ndio sababu. Eileen, habari yako?
Poa, lakini sasa sikuoni, mi naona giza.
Kai. Sina nasema mimi ndio black.
Lakini
Sikuoni.
Mimi ndio black.
Irene mimi namuona. Kwa nini umuoni?
Simuoni hata sijui shida iko wapi, lakini mi simuoni, naona tu giza.
Haya basi, hebu kanda nimletee mrembo mwingine.
Wa
Niko na Wamboi hapa. Wamboi. Wamboi amelala.
Jacqueline.
Wamboi. Wamboi amelala, anajikuna kuna hapo amelala. Ah, hey. Sasa Benerd nitakusaidia na
Wa Gidi. Sasa unajua watu wengine wanaangalia sura tu. Na labda kioo saa ingine undanganya. Kioo undanganya.
Ehe.
Maybe tukikutana na mtu live live, huenda akaona ile sura sio ile nilikuwa nikifikiria. Although kama mtu ako serious ataangalia mambo mawili matatu. Hata wale watu wanatoa mistari, unasikia ya kutoa nyoka pangoni. Labda wataenda wakute mambo tofauti. But kuna yule mtu anamaanisha. Yeah. Kuna mtu anajijua anamaanisha.
Okay, Benerd fanya hivi eh?
Maisha.
Kuna mrembo fulani amekuwa akitafuta hapa mpenzi eh? Na ametafuta siku kama tatu hivi. Wacha nikuweke uongee na yeye tuone kama mtawezana, sawa?
Weka.
Haya, anaitwa Njeri, ndio huyu hapa. Njeri, hebu ongea na Benerd, umekuwa ukitafuta sana mtu.
Yeah. Huyo ndio nimerudia.
Huyu ndio umerudia. Nilijua.
Huyo ndio nimerudia.
Nilijua. Nilijua.
Nimesikia Rehema ameongea mbele na yeye ndiye nimerudia.
Ehe. Hebu ongeeni.
We Njeri.
Poa.
Njeri, mambo.
Poa kabisa.
Sasa mimi nimejielezea niko na mtoto na nataka mtu tu ako serious. Mtu anaweza mtu anaweza kuwa mbimbi na mtu anajielewa.
Okay, sawa, mimi niko serious na nataka kupokea huyo mtoto na mikono miwili nimlee kama mamake.
Wewe uko na mtoto
Mi niko na watoto lakini kwangu mimi watoto wazazi walisema siwezi nikaolewa na watoto, hao ni wa wazazi wangu, so nitatafuta wangu tu.
hata wako
Ha?
tutaona venye itakuwa. So mimi sio mambo na kurusa mistari mingi ya mtu hata anaweza andika karatasi akurushie mistari ukiwa hapo kwa screen, alafu sasa mkienda karatasi ipotee. Ya itakuwa sasa ya maana ni maisha. Kwa hivyo Gidi, si utuweke bwana, tuone kama
Pia mi nimefurahi.
Yeah!
Pia mi nimefurahia.
Yeah.
Ndugu, ulikuwa umenivunja moyo kabisa.
Ai, Nikoreta, Nikoreta
Niliingia ukasema nikuje after 2 days ama 3 days.
Ukaona huyu ukasema
Lakini nimeng'ang'ana. Nilikuwa nimeng'ang'ana na Koro na huyu. Ndio nimeona hapana, Koro ameenda, wacha nirudie huyu.
Ay, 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 ay. I'm so happy. I'm so happy for you, Nikoreta.
Pia mi nimefurahia.
Benerd, I hope yuko serious. Usilet Njeri down. Ametafuta and she's niweke kwa inbox, eh.
Gidi, Gidi tuweke.
Kwa hivyo Benerd, tupatie inbox yako, tupatie inbox yako.
Hello?
Wacha Gidi, wacha yeye nitafute kwa inbox yangu.
Oh, akutafute kwa yako. Yako ni
Yeah, although nani Gidi, ngoja tu kidogo. Jana kuna watu nilipata wakati nilitoka hapa kwa show, wameingia sana kwa inbox yangu na wakanisumbua sana.
Tuambie wawache.
So mi nataka kuambia tafadhali msiniharibie, nimepata Benerd. Msikunje Benerd, wengine wasikuje, nataka tu huyu.
Unataka tu huyu Benerd, huyu ambaye
Nataka tu huyu Benerd, nile huyo mtoto.
wow.
Yeah.
Fire, fire. Wacha nione fire kwa comment. Fire, moto moto, fire. Kwa hivyo Njeri, nini yako, profile yako ni gani ili
Aya, Gidi asa
Ni hivyo tu, Nicoleta Njeri.
ni
Benerd, tafuta Nicoleta Njeri. Unaona kwa Facebook.
sawa.
Ikishindikana kama huwezi kumpata unatumia hii namba, eh?
Saa hii
Unanitumia WhatsApp kwa hii namba. Sawa? Ili ni wa connect, eh?
sawa sawa.
Haya, tafadhali.
Sawa.
Asante Gidi, na Mungu akubariki sana. Na hii show iendelee na iishi.
Nashukuru sana.
Okay, sawa.
Wow, lovely.
Sawa.
Asante sana, asante sana. Pongezi sana. Yani Njeri at last amepata mtu. Ametafuta siku 3 alikuwa hapa kwa show. Mpaka leo nilimwambia rudi baada ya siku 3, lakini ameona tu Benerd akasema hapana, wacha nirudi, hata kama Gidi alisema nirudi baada ya siku 3. Ameweza kupata pale, eh? Naona watu wanaweka fire, fire. Asante sana. Kelvin anasema fire, imewaka moto, eh? Isaac anasema fire. Asante sana, na wale ambao pia wanapongeza fire baby. Asante sana. Joseph Mugaga pia anasema fire, eh? Alafu Dora pia anasema fire. Kanini pia anasema fire, eh? Maina, Susan Maina anasema fire. Asante sana. Alafu nani tena? Zakaria anasema fire, more fire, eh? Wale wametoka kwa show wanasikia kurudi. Kuna wale labda wameondoka kwa show. Hebu waambieni show imewaka moto hapa, it's fire, eh? Rehema ameenda wapi? Nilikuwa nataka ongea. Rehema ametuachia kiti. Rehema, unajua Rehema ndiye amefanya Benerd amerudi, vile amempongeza pale. Rehema amepotea kidogo, labda ameenda kusherekea. Bwana Robert, what's your take? Mmeongea kuhusu Benerd, eh?
I am so happy. I am so happy for once nimeona msichana ambaye amejihimudu, amekuja. The resilient in that woman is so high na amepata kenye alikuwa anataka.
Yes.
Unaona?
Kweli.
And that is the thing na watu wenye wanakuja hapa sana sana, don't judge men na vile wanaongea na vile nini. There are some people who are very serious. Kama huyu alikuja anajua anataka nini. Yeye hakukuja kusema tall dark and Mimi I want that guy, na huyo ndio mtu nitapeleka, na huyo ndio mtu nitasaidia. And that is where hata tukifanya postmortem ya those kind of relationship utapata hizo ndio zina last. But wale watu wanakuja na recipe ya Kempinski, recipe ya Kempinski ati unataka sijui Wafaransa wanaita balanye.
Conditions nyingi.
Hiyo huwezi pata hapa. We kuja sema unataka mtu, because even a percentage yenye watu wanaingia hapa, si wote wataenda kuwa bibi na bwana. Kuna wale watakosana along the way. Unaona?
Kweli.
Yeah.
Nani, Rehema, ulimwonea sana huruma Benerd.
Yeah.
Benerd akarudi kwa show.
Yeah.
Umepata mtu.
Mimi Benerd nikimwangalia niliona ni mtu ako serious. Tena mimi unajua mimi watu wengi huwa wana confuse. Mimi ni Mkikuyu by the way, na I know our men. Wakikuyu wetu hawakuangi na mistari.
Yeah.
Wacha kurusha mistari.
Yeah, that's true.
Hawakuangi na mistari. Wakikuyu kitu ile wanajua ni action. Unaona? Mistari hawana, but akikupenda atakwambia tu mimi nimekupenda, period. Unanipenda twende, unaamua.
That's true.
Ndio hapo ndio nilikwambia huyo msichana wa kwanza alipoteza.
Alipoteza.
Na Njeri sasa amepata. Na and by the way naweza kutoa testimony ya Njeri. Njeri she is very serious. John Njeri tumekuwa tukiongea naye for long.
She's serious, very serious, eh?
She's serious. So hawa watu wawili wamepatana.
Hata vile
I know wataenda mbali hawa.
Hapo Rehema ni fire.
Haya.
Kwa Rehema watu waeke fire, fire, fire.
Fire. Hapo kwa Rehema fire.
Moto iwake, lakini tuko karibu kumaliza kwa sababu naona dakika 13 ndizo zimesalia pale ifike saa 4. Kwa hivyo tuko karibu kumaliza show. Nataka kupeana airtime nyingine hapa. Wacha nisugue airtime fresh. Wale ambao wanasema ati hiyo airtime ndio hii airtime hapa, lazima ni guaruze kwanza alafu nisome. Kwa hivyo ikiwa ungependa kupata airtime, tafadhali tayarisha simu yako na peana airtime line yako ya Safaricom, kumbuka. Haya, una dial star 141 star, alafu unaweka hii namba. Alafu unaweka hii namba 85 14 61 15 08 21 42 13, alafu unamalizia na hash, na mara moja unapata hiyo airtime. Hiyo tayari nimeweka pale, najua kuna mmoja ameipata. Kuna Mtanzania amekaa hapa amengoja Mtanzania aingie bado. Sasa Bwana Frank,
Yes.
itakuwaje? Sijapata mrembo Mtanzania, utajaribu kesho
Itabidi nirudi kesho au of course nafuatilia show yako karibia kila siku, wakati mwingine siingii, lakini huwa nafuatilia kwa makini sana.
Au sijali. Ukitaka kuingia mapema pia unaweza nitumia WhatsApp nikutumie link mapema, eh?
Okay.
Haya, nashukuru sana.
Nashukuru sana.
Nitakuondoa kwa studio kwa sasa. Asante sana. Amengoja sana Mtanzania hajaweza kupata.